Pamoja na viongozi wa kijamii wametoa wito kwa serikali kuingilia kati visa vya Wakenya kuzikwa ughaibuni bila idhini ya familia zao. Hii ni baada ya visa vinavyoongezeka kikiwemo kisa cha juzi cha Jesca Ziro aliyezikwa nchini Saudia kinyume na matakwa ya familia. Mwandishi wetu Peter Onsare ametuandalia taarifa hii kikamilifu.
Kuna Wakenya wengine wangapi?
Hali ya simanzi na majonzi imetanda katika kijiji cha Madamani, eneo bunge la Ganze, baada ya familia ya Jesca Ziro kuachwa na maswali yasiyo na majibu kufuatia kifo chake nchini Saudia. Jesca aliaga dunia kwa njia tata, alizikwa pamoja na Wakenya wengine watano bila idhini ya familia zao.
The same same office ya diaspora ndio iliniambia mbali na Jesca kuna Wakenya wengine watano wenye ambao walizikwa pamoja na Jesca.
Kwa mujibu wa shirika la ICPS, visa hivi vinazidi kuongezeka kutokana na udhaifu wa usimamizi katika Wizara ya Masuala ya Nchi ya Kigeni na mawakala bandia na utepetevu wa baadhi ya balozi.
Kila mhusika ambaye yuko katika ofisi za ubalozi ajukumike kufanya kazi yake.
Aliyekuwa spika wa bunge la Kilifi, Teddy Mwambire, ameungana na wanaharakati kuitaka serikali kuichunguza upya sheria za wafanyakazi na Wakenya wanaoishi ughaibuni, akionya huenda hali hii itazua migogoro ya kidiplomasia.
Waziri Musalia Mudavadi aweze kutuambia ni kwa nini masuala kama haya yanafanyika,
Janga kama hili likitokea, ingekuwa kama huyu mtu ameenda kwa sababu yuko na makaratasi, ingekuwa ni vizuri angeletwa.
Kisa cha Jesca si cha kwanza. Familia moja katika kaunti ya Kirinyaga nayo inalia kwa uchungu baada ya mpendwa wao kuzikwa Saudia licha ya kulipa zaidi ya shilingi 400,000 ili mwili urejeshwe nyumbani.
Sasa kwa nini hawa ambao tunawatoa huku wanaenda kule? Hii safety yao iko namna gani? Usalama wao kama serikali mliamua vipi?
Wito sasa ni kwa serikali kusimama kidete na kuhakikisha heshima ya Wakenya wanaofariki ughaibuni inalindwa, huku familia zikitaka majibu na haki.
kwa sababu wamekuwa wakipiga debe sana kwamba watu waende wakapate ajira kule nje, kwamba nje kuna ajira, wametafutiwa ajira, lakini hakuja kuwa na elimu ya kijamii ili watu waweze kujua kabla waende kule nje ni masuala gani waweze kufanya.
Hapa nikutane na familia.
Peter Onsare nikiripotia runinga ya TV47 Nairobi.